Kwa simanzi kubwa niseme kwamba tumekusanyika hapa leo tukiwa tumekuja kumwaga na kutoa heshima za mwisho kwa kipenzi chetu, ndugu yetu na rafiki yetu, Mhandisi Gissima Boniface Nyamohanga, aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme TANESCO. Mnafahamu kwamba marehemu alikuwa akiliongoza shirika hili, na kama walivyosema wengine, ameliongoza kwa viwango ambavyo wengi tunaridhika tuliofanya kazi pamoja naye. Gissima Nyamohanga alijenga taasisi imara sana ya TANESCO. Aliwaweka pamoja wafanyakazi wa TANESCO. Walijiona wote wako sawa mbele yake. Hakuwaweka katika makundi na kuwaona huyu ni bora kuliko mwingine. Wakati wote alivyokuja kwangu, wakati walipokosea mahali fulani, yeye alibeba lawama kwa niaba yao. Akasema, wape muda, tutajirekebisha. Alikuwa baba, alikuwa msimamizi wa taasisi, anayejali sana kila mmoja kuwa na furaha mahali pa kazi. Na mara nyingi alivyokuja kwangu aliniambia, Mheshimiwa Waziri, tutafanya vizuri. Kwa niaba ya uongozi wa wizara, uongozi wa TANESCO, viongozi wa taasisi nyingine, watumishi wote wa Wizara ya Nishati, kwa niaba ya wanafamilia wote na ndugu jamaa na marafiki na wanajumuiya wote mlioguswa na msiba huu, naomba kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan mpokee pole nyingi kutokea kwa kifo cha ndugu yetu huyu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alimpenda sana kijana wake, na hata alipofariki alinipigia simu akaniambia, usimamie msiba huu vizuri, ningependa kuona Gissima anazikwa kwa heshima. Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba alimteua katikati ya kipindi kigumu, kipindi cha mgao wa umeme, mimi nilimtangulia muda mchache tu, maana mimi niliteuliwa mwezi Agosti mwishoni, yeye akaja baadaye mwezi wa Septemba tarehe 22. Siku moja aliniambia, Mheshimiwa Rais, nimekuletea mtu anayejua sekta ya nishati, nimekuletea mtu ambaye si msemaji sana, hapendi makamera, anapenda vitendo. Nimekuletea mtu ambaye ukimuongoza anaongozeka, tena msikivu sana. Nasimama hapa kuwa shahidi mbele ya wote mlioko hapa. Gissima was a man. Gissima alikuwa mtu anayekuja mbele yako anajibu la tatizo unalokusudia. Hakuwa mtu wa kulalamika. Alikuwa mtu ambaye wakati wote ukimwita atakuja kwa unyenyekevu mkubwa, pamoja na umri mkubwa kuliko mimi. Binafsi nilimpenda sana, nilimheshimu sana. Samahani. Ndugu waombolezaji, naomba kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan mpokee salamu hizi za pole, na niwaombe familia wote mliobaki, hatuna jambo lolote la kufanya zaidi ya kuyaishi mema ambayo alikuwa akiyaamini na kuyaishi. Sisi kama wizara na wenzangu wizarani tutaendelea kukumbuka mchango wake kwenye sekta ya nishati, na zaidi sana yale aliyokuwa akiyabuni kila siku tutayapa msukumo mkubwa. Yeye pamoja na kwamba ameondoka leo, nyuma yake ametuachia utajiri mkubwa wa muunganiko ndani ya TANESCO. TANESCO ilivyo leo, wana nia moja tu, wa Tanzania wapate umeme, na huu ndio wimbo waliokuwa wakiwimba wakati wote. Juzi tulivyokwenda kukabidhiwa mitambo Pale Julius Nyerere nilikwenda naye na baadhi ya mawaziri wenzangu. Sikujua ilikuwa safari yangu ya mwisho kufanya naye kazi. Wakati ule tunataka kufanya semina ya bunge, mimi nilituma mahali kwingine. Nikawagawia majukumu, katibu mkuu uzungumze nini, Gissima zungumze nini. Kuna watu wameumbwa hivyo, unyenyekevu toka machoni. Akaniambia, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri Mkuu, kama katibu mkuu yupo, mimi mdogo, acha aseme yeye. Nilimwambia najua unachokusudia. Unataka kupresent humbleness yako, lakini nakuomba nenda ukaeleze hili swala linaloitwa compact, kwa sababu miongoni mwa watu waliohusika kulitengeneza wewe umo. Kwa hiyo alichosema Profesa Muhongo kuwa katika hazina kubwa ambayo tulikuwa nayo pale wizarani ya mipango, tena mipango ambayo inapimika, marehemu Boniface Gissima Nyamo-Hanga bado tutaendelea kumkumbuka.